بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa katika darasa yetu ya hadithi katika kitabu الجوهر النقيّ الملتقط من أحاديث النبي ya Sheikh wetu Abul Fadl Qasim bin Mafuta bin Qasim bin Uthmana القائم على مركز شيخ الإسلام ابن تيمية في الحلقات العلمية Pongo حفظه الله تعالى. Tunaingia katika babu ma jaa fi tahdhiri min albid'i wal muhdathati fi din. Ndio hivyo, babu ma jaa, huu ni mlango wa yale yaliyokuja fi tahdhiri min albid'i, katika kutahadharisha bid'a. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja fi tahdhiri min albid'i, katika kutahadharisha bid'a, wal muhdathati fi din, na yale yenye kuzushwa katika dini, na yale yenye kuzushwa katika dini. Hadithi ya nne hatukutaja hao marijali hao, hatukuwataja, tumewapita tu hivi hivi. Kuna haja kuwarudia au twende tu? Tuwataje hadithi ya nne. Anasema al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadathana Amru an-Naqid, ametuhadithia sisi Amru an-Naqid. Amru an-Naqid jina lake ni Amru bin Muhammad bin Bukair Abu Uthman al-Baghdadi. Amru bin Muhammad bin Bukair ndio jina lake, kunia yake ni Abu Uthman al-Baghdadi, ni mtu thiqa hafidh. Amefariki mwaka 232 Hijiria. Amefariki mwaka 232 Hijiria, na hadithi zake yapokea Bukhari, Muslim, Abu Dawud na An-Nasai. Kisha anasema hadathana Kathir ibn Hisham, hadathana Kathir ibn Hisham, Kathir ibn Hisham al-Kilabi, Kathir ibn Hisham al-Kilabi, kunia yake Abu Sahl, Abu Sahl, sawa. Ar-Raqi, Ar-Raqi nazilu Baghdad, yani mtu wa Baghdad na ameishi Baghdad, sawa. Ar-Raqi ni nisba ya mji, naye ni mtu thiqa, amefariki mwaka 207, wengine wanasema 208. Alhasil kuna khilafu kunako kufa kwake. Naye anasema hadathana Jaafar ibn Burqana, hadathana Jaafar ibn Burqana, jina lake ni Jaafar ibn Burqana al-Kilabi, naye pia ni Kilabi vile vile. Abu Abdullah Ar-Raqi, sawa, kunia yake ni Abu Abdullah. Amefariki mwaka 150, mwaka aliozaliwa al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, naye ndo amefariki mwaka huo, na ndio mwaka aliyokufa al-Imamu Abu Hanifa, 150 Hijiria, sawa. An Yazid ibn al-Asam, kwa Yazid ibn al-Asam, an Yazid ibn al-Asam, Kwa Yazid ibn al-Asam. Yazid ibn al-Asam jina lake ni Amr bin Ubaid bin Muawiya al-Bukai, bin Muawiya al-Bukai, kunia yake ni Abu Aufi al-Kufi, ni mtu wa Kufa, Iraq. Sawa, mtoto wa dada yake Maimuna. Huyo ni mtoto wa dada yake Maimuna ambaye ni Ummul Mu'minin. Maimuna ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana dada yake ndiye mwenye mtoto huyu. Sawa. Kwa hiyo Maimuna yeye ni khalati wake, khalati yake. Inasemekana alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini halikuthibiti hilo. Sawa. Ni mtu thiqa, amefariki mwaka 103 Hijiria. Sawa, amefariki mwaka 103 Hijiria. Kwa hiyo Yazid ibn al-Asam amepokea kutoka kwa Abu Huraira ambaye ni hafidhu sahaba. Abu Huraira anafahamika hafidhu sahaba. Wanachuoni wametofautiana kunako jina la Abu Huraira ni nani, katika kauli takriban 30 Abu Huraira jina lake ni nani, lakini asakhu ni Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi. Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi ndio jina lake. Ni mtu wa kabila la Dausi huko Yemen. Amefariki mwaka 58. Sawa. Lakini kuna khilafu kwa wanachuoni Abu Huraira amefariki mwaka gani? Wengine wanasema 58. Sawa. Wengine 57, wengine 59. Amefariki akiwa na miaka 78. Lakini yeye Abu Huraira ndiye aliyemswalia Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin. Aisha alifariki mwaka 57 Hijiria. Aliyeswalia jeneza la Aisha ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ndio hadithi hiyo tuliisoma, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hadithi akhrajahu Muslim. Kwa tunaingia katika babu ma jaa fi tahdhiri min albid'i wal muhdathati fi din. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika kutahadharisha albid'u fi din, bid'a katika dini, wal muhdathat, na yale yenye kuzushwa katika dini. Tutoe tu maelezo mafupi ya bid'a, ingawa ni jambo linakaririka hili. Bid'a ipo kilugha, bid'a ipo kisheria. Tunapozungumza bid'a kilugha, kwa maana ya kwamba neno bid'a tangu kipindi hiko ilikuwa likitumika katika lugha ya Kiarabu, neno lipo bid'a kabla hata ya kudhihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kipindi hiko neno bid'a lilikuwa likitumika kwa maana ya kwamba ashay'ul muhdathu, ashay'ul muhdathu, kitu chenye kuzushwa, yani ndio kwa maana ya kilugha hii. Bid'a inaposema kwa maana ya kilugha ni kitu kilichozuliwa ala ghairi mithali sabiq, kilicho juu ya usiokuwa mfano uliotangulia, yani hakina mfano uliotangulia nyuma, ni kitu kimezuka kipya, hakina mfano kwamba kuna sehemu kimeigwa kitu hicho. Sawa. Na katika maana hiyo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema badi'u samawati wal ardi, badi'u samawati wal ardi, yeye ndiye mvumbuzi aliyezizusha mbingu na ardhi. Sawa, sio kwamba kuna sehemu zilikuwepo mbingu na ardhi alafu yeye Allah subhanahu wa ta'ala akaiga huko, kulikuwa hakuna, yeye ndo akavumbua. Sawa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, wa aujadahuma min adam, akazipatikanisha, akazileta mbingu kutokana na kutokuwepo, zilikuwa hazipo. Kwa hiyo bid'a kilugha ni ashiul muhdathu, kitu kilichozuliwa. Hii ni katika lugha. Sasa mlango huu uko wazi, kuvumbua vitu na kuzusha vitu katika mlango huu wa kilugha, kimaana ya lugha, mlango huu uko wazi, haujafungwa. Mtu anaweza kafanya ufundi wake wa kuvumbua vitu katika maana hii ya kilugha, lakini sio maana ya kisheria. Sasa wengi wanaolaumu wanaokataza bid'a na kuwasema vibaya, utaona wao wanaleta mithlia, ni mfano katika bid'a ya kilugha, kwamba nyinyi kama mnakataa bid'a, kitu fulani bid'a, kitu fulani bid'a, sasa mbona mnatumia mafeni katika misikiti yenu, mnapanda magari, hampandi punda? Maana Mtume sallam alipanda punda, ngamia, farasi. Mbona mnapanda magari, mnapanda ndege? Sawa, hilo wanalizungumza wao ni bid'a kilugha, kuvumbua vitu katika isiyokuwa dini ni mlango uko wazi. Sasa kisheria bid'a, yani kwa maana ya kidini, sasa ni baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno bid'a likavaa maana nyingine mpya tofauti na ile ya zamani. Baada ya kudhihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudhihiri Uislamu, neno bid'a likavaa maana nyingine ya kisheria. Fahiya ihdathu shay'in fi dini, bid'a ni kuzusha kitu katika dini, laisa lahu aslun, kitu ambacho hakina asli, hakina msingi, min kitabillahi, kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka ihdathi ibadatin laysa laha aslun, kama vile kuzusha ibada ambazo hazina ndani yake asli. Lianna alibadati tawqifiyya, kwa kuwa ibada zote ni kwa tawqifiyya, sawa, kusimama iliposimama sheria ndio tawqifiyya, kusimama pale iliposimama sheria. Kwa hiyo hakuna budi kwa kila ibada kuwepo kwa dalili, iwe na dalili yake kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile ambayo haina dalili, fa innahu bid'a, hiyo ndio inaitwa bid'a madhmuma marduda, bid'a yenye kusemwa vibaya tena yenye kurudishwa, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshaikamilisha dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu neema zangu. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba yeye amekamilisha dini kabla ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam illa waqad akmala Allahu dina, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini kwa umma huu. Kwa kitu chochote baada ya hapo kitakachozushwa kwa msingi wa ibada, kwamba watu kama wanamwabudu Allah kupitia kitu hiko ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukisema hiko, hakukifanya, wala kilikuwa hakitambuliki kwamba ni ibada katika wakati wake huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, hicho ndiyo bid'a, na kinaingia katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaisoma hapa, hadithi ya Aisha radiyallahu ta'ala anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Katika riwaya nyingine imekuja man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, sawa, ay mardudun alayhi, yoyote atakayezusha kitu katika dini na jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akafanya matendo ambayo hayana juu yake amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali hiyo haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa mardudun ala sahibihi wa in kana sahibuhu hasana niyya, hata kama akiwa mwenye kufanya ana nia nzuri.
Maana sehemu wanapojifichia pia ni hapa kwenye nia. Tuna nia nzuri, sawa, tunakusudia kheri, lakini tutakuja kusoma hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu na Abu Musa nafikiri al-Ash'ari, katika kisa kile wale watu waliojikusanya kule katika msikiti walikuwa sehemu za Iraq huko, mtu alijikusanya msikitini, wanaleta dhikri kwa vikundi, sabihu mia, leteni tasbihi mara 100, kiongozi anawaambia hivyo, sawa. Abu Abdurrahmani bin Abdullah bin Mas'ud akawakemea, sawa. Sasa kwa nini anawakemea na hali ya kuwa wanafanya kheri ile, nao pia wana nia nzuri, sawa, kuonyesha kwamba jambo lolote ambalo halikufanywa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni ibada, jambo hilo basi haliwezi kuwa ibada kwa waliokuja mbele. Maelezo kuhusu hili jambo ni mengi, maelezo kuhusu jambo la bid'a ni mengi na ni marefu, lakini wanawachuoni wameleta kaida katika jambo hili la bid'a: kullu amali qama almuqtadi li fi'lihi fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam, kila amali yoyote, qama almuqtadi, amali ambayo yani kulipatikana sababu ya kuifanya amali hiyo, sababu ilikuwepo, fi ahdihi, katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yaf'aluhu, alafu hakuifanya yeye Mtume, walam yaf'aluhu huwa, hakuifanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ahad min ashabihi, wala yoyote katika masahaba zake. Amali hiyo atakikuja kuifanya baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa bid'a. Tendo lolote ambalo sababu ya kufanywa ilikuwepo, ilipatikana sababu, kama vile kusherekea mazazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutolee mfano jambo hili, pamoja na kwamba yako mengi. Sababu ya kusherekea mazazi yake kwa kupiga dufu ilikuwepo, uwezo wa kufanya hivyo ulikuwepo, sawa. Lakini pamoja na hayo yote, halafu hakuna kizuizi, yani hakuna kizuizi kilichozuia Mtume salama asijipigie dufu, lakini pamoja na hayo hakufanya. Atakuja kufanya baada yake yeye Mtume salama, amali kama hii inaitwa ni bid'a, sawa. Alafu vile vile kuna amali ambayo katika uhai wake Mtume salama ile sababu ya kufanywa amali hiyo haikupatikana, hakupatikana sababu ya kufanywa amali hiyo, sawa, au kulikuwa na kizuizi kikasababisha asifanye jambo hilo. Atakuja kufanya amali hii baada yake Mtume salama kuondoka, haitwi ni bid'a. Kwa mfano katika amali ambazo tutoe mfano katika pande zote mbili, katika amali ambazo Mtume salama sababu ya kufanya ilikuwepo, uwezo ulikuwepo, afu kizuizi hakuna, kama hii amali ya kusherehekea mazazi yake kwa kupiga ngoma na kuimba. Kama tulivyosema, sababu zilikuwepo kwa kuwa ni mazazi kusherehekea, alafu uwezo ulikuwepo, yani uwezo wa kuchonga ngoma, kuziwamba, kutunga kasida, wakaimba, wakapiga, vyote vilikuwa vinawezekana hivi, lakini pamoja na uwepo wake, alafu hakuna kizuizi kilichowazuia kwamba eti hakuna ngoma, hakuna ngozi, hakuna kizuizi hakuna, lakini pamoja na hayo hakulifanya hivyo. Hataki kuja kufanya jambo hili baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inaitwa ni bid'a. Alafu kuna amali nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake kulikuwa kuna kizuizi cha kuifanya amali hiyo, sawa. Sababu za kufanya zipo, uwezo upo, lakini kuna kizuizi cha kufanya amali hiyo, kama vile swala ya tarawehe kuiswali kwa jamaa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali mara moja, mara mbili au mara tatu, alitoka yani siku kadhaa. Alipoona watu wanazidi msikitini, kila ameswalisha siku ya kwanza wakajiunga watu nyuma yake, siku ya pili wakazidi, siku ya tatu wakazidi, siku ya nne Mtume salama hakutoka.
Alipoulizwa akasema niliwaona, lakini nilihofia isije ikafaradhishwa hii sala ya tarawehi ikawa ni faradhi kwenu nyinyi, akakaa ndani. Hichi ni kizuizi, kuhofia kufaradhishwa sala ya tarawehi. Sasa alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kile kizuizi kimeshaondoka sasa, maana kwa kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wahi umekatika, haitofaradhishwa tena sala ya tarawehi. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake akaja akairudisha swala ya tarawih katika hali yake ile ya mwanzo aliyoanza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuswali kwa jamaa. Kufanya hivi haitwi kwamba Umar amefanya bid'a, sawa? Au vile vile swala la kukusanywa Qur'ani, kuandikwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ambayo katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam halipo hili, sawa? Lakini kulikuwa kuna kizuizi cha kuyafanya mambo haya, kulikuwa kuna kizuizi. Itakusanywaje Qur'ani hali ya kuwa Qur'ani bado inashuka? Haiwezi kukusanywa katika kitabu kimoja hali ya kuwa bado Qur'ani inashuka. Bali vile vile katazo lake Mtume salama kuhofia watu sija kusanganya Qur'ani na maneno yake, sawa? Sasa kizuizi hichi kilipoondoka kwamba Mtume salama ameshafariki, na maana wahi hakuna tena, alafu pia kutokea haja baada ya futuhati, watu kuingia katika dini ya Uislamu, miji, watu wa miji mbalimbali wameingia katika Waajemi, wanahitajia kujua Qur'ani, na Qur'ani ilikuwa kwanza haijaandikwa kwa kama ilivyo hivi leo kwamba ina fatha, kuna kasra, kuna vidonti. Qur'ani ilikuwa ipo kama ilivyo, yani katika asili, hakuna vidonti donti, hakuna fatha, hakuna kasra, lakini wenyewe walikuwa wanasoma. Sasa hawa wageni walioingia katika Uislamu wakahitajia kuwekwa hivi vidonti donti, vikawekwa, bali pia kukusanywa, kwa kuwa maswahaba wengi waliohifadhi Qur'ani walifariki katika vita, ikaonekana kuendelea hivi Qur'ani itapotea, vizazi vijavyo vitaikosa Qur'ani. Qur'ani ikakusanywa. Sasa kufanya jambo hili hakuambiwi kwamba ni bid'a, watu wamefanya bid'a, sawa? Maana ni mlango ambao hawa watu wanaitetea bid'a wanajifichia humu katika vitu kama hivi. Sasa alhasil, jambo hili tutakuwa tunalizungumza kwa kadri ya tunaposoma hadithi hizi, ninazungumzia mambo ya masala ya bid'a. Ilikuwa ni jambo refu na lina maelezo marefu, pengine jilisa yote ikachukua kuzungumza jambo hili tu. Tuingie katika hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadathana Yaquba, ametuhadithia sisi Yaqub, sawa, wa huwa ibnu Ibrahima, Yaqub ibn Ibrahima bin Saadi bin Ibrahima bin Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri, kunia yake ni Abu Yusuf, Abu Yusuf Al-Madani kunia yake. Amefariki mwaka 208 Hijiria. Sawa. Hadathana Ibrahimu ibn Saadi an abihi, kutoka baba yake, an abihi, kutoka baba yake, yani Ibrahim ibn Saadi. Sawa, baba yake Yaqub huyo alitaja juu hapo, Saadi ibn Ibrahima Az-Zuhri. Abu Ishaq ndo kunia yake, kunia yake anaitwa Abu Ishaq. Amefariki mwaka 185 Hijiria. Yaqub anasema hadathana Ibrahim. Sawa, Yaqub yeye ndio ibnu Ibrahim bin Saadi bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri, Abu Yusuf ndio kunia yake, Al-Madani, ambaye amefariki mwaka 208. Sawa. An abihi, ambaye ndio Saad bin Ibrahim, Saad Bin Ibrahim an abihi, ambaye ni Saad bin Ibrahim, kuni yake ni Abu Ishaq, kuni yake Abu Ishaq. Haya, amefariki mwaka 125 akiwa na miaka 72. Anasema anil Qasim bin Muhammad, anil Qasim bin Muhammad, Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq, Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq ni katika mafuqaha wakubwa katika mji wa Madina. Amefariki mwaka 106. Amefariki mwaka 106. Yeye anapokea hadithi hii kutoka kwa ammati yake, shangazi yake Aisha. Sawa, anasema ana Aisha radhiyallahu anha, Aisha ambaye ni ummul mu'minin, afqahu an-nisa'i mutlaqa, ndiye mwanamke mwenye fiqhi sawa kwa itlaq, ummul mu'minin, bali ndiye bora wa wakeze Mtume sallallahu ni Aisha, isipokuwa Khadija. Kati ya hao wawili kuna khilafu, nani bora kati ya Aisha na Khadija katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, Aisha amefariki mwaka 57 kwa kauli iliyo sahihi, na ameswaliwa na Abu Huraira. Kwa anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa rad. Man ahdatha, yeyote atakayezusha, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, yani katika dini yetu hii, ma laysa fihi, lile ambalo si katika hiyo dini, fahuwa rad, au ma, lile ambalo laysa fihi, halimo ndani yake, fahuwa rad, jambo hilo ni lenye kurudishwa. Kwa hadithi hii inatuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini na ametimiza neema zake kwa waja wake. Kwa hiyo cha wajibu kwa Muislamu ni yeye ni kufanya pupa juu ya kufuata na kusimama katika muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi cha ukunjufu wake na ile taka aliyonayo, na asizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala chochote katika nafsi, akakitoa katika nafsi yake. Atakayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala lile ambalo la yashhadu lahu aslun min usulihi, halishuhudiwi hilo na msingi wowote katika misingi ya dini hii, basi huyo hatageukiwa yeye. Kwa hiyo hadithi hii au maneno haya ni katika yale ambayo ametuhabarisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kauli balaa, kuzua, atakayezua katika jambo hili biikhtirai shay'in lam yakun mawjudan, akazua chochote kile ambacho hakikuwa ni chenye kuwepo katika dini, hakikuwa kikifanywa ni ibada. Sawa, ma laysa minhu ma laysa fihi, ay falaysa lahu aslu min alquran alkarim, kitu hicho kikawa hakina asli katika Qur'ani au sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, wala yandariju tahta hukmi fihima, wala hicho kitu hakiingii chini ya hukumu katika hivyo viwili. Sawa, au yataaradu ma ahkamiha fahuwa rad, ay mardudun alayhi, wa ma'nahu fahuwa batilun ghayru mu'tadin bihi. Kwa hadithi hii ni qaida adhima katika qawaid alislami na katika zile jawami alkalimi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa iko wazi katika kurudisha kila bid'a na kila zuo lililozuliwa na kubatilisha kila munkar, sawa, wenye kutoka nje ya usuli za dini hii. Sawa. Alhadithu asadis, hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Kadhalika kuna shubha ambayo au kuna mambo ambayo Wanayasema wenyewe katika hadithi kama hiyo. Hadithi imekuja, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd. Ha, je, lile ambalo limo? Hadithi imesema lile ambalo halimo, sasa itakuwaje lile ambalo limo? Sawa, ni maneno wanayazungumzaga, lakini hiyo sawa ni sifatun kashifa la mafhuma laha, haina kinyume chake. La mafhuma laha, haina kinyume chake sifa, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Maida, imekuja katika suratu Al-Maida, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfidhu min kitabillah, mpaka mwisho wa aya. Sisi tumeiteremsha Taurati, fiha hudan wa nur, kuna ndani yake huda na nuru. Yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu, wanahukumu kwa hiyo Taurati manabii alladhina aslamu, wale ambao wamesilimu. Sasa utasema kwamba kuna manabii ambao hawajasilimu? Je, kuna manabii ambao hawajasilimu? Sasa hiyo ndio inaitwa sifatun kashifa, haina kinyume chake, la mafuhuma, haina kinyume chake kwamba utaleta kinyume chake. Ilivyokuja ndivyo hivyo hivyo,